Rais wa klabu yetu ameenda kuchukua fomu, si ndio? Tumeona makamu wetu wa rais naye ameenda kuchukua. Sasa wana Yanga tukabakia njia panda, hawa watu wanaondoka au wapo? Si mlikuwa mnajiuliza hivyo? Mnajiuliza wanaondoka au wapo? Sasa sisi hatupendi kutuuza mambo. Leo hapa hapa nataka tupate majibu yetu, wamo au hawamo? Wamo au? Naomba tutulie, tukimkaribisha rais wa klabu yetu na kamati yake nzima ya utendaji waje watusalimie na watugee majibu ya maswali yetu. Weka mikono juu kama unakubali viongozi wa Yanga. Huko nyuma sijaona, huko nyuma bado. Weka mikono juu wote, weka mikono juu wote. Nataka nisikie shangwe kubwa tukiwakaribisha viongozi wetu wa Yanga. Engineer Arafat, wajumbe wa kamati ya utendaji, karibuni. Piga makofi.
Eti life ni kama mlima, mlima Kilimanjaro, wezi panda ukiwa China, labda bunge Ngarenaro.
Twende.
Wananchi, wananchi, Yanga oye! Daima mbele! Asanteni sana. Wananchi, wananchi, Yanga Afrika imebarikiwa kuwa na viongozi ambao kazi yao kubwa ni kuhakikisha timu hii inafanya vizuri wakati wote. Mbele yenu ninaye Vice President wa Young Africans Arafat Haji. Tumpige makofi Arafat. Kulia kwangu ninaye mjumbe wa kamati ya utendaji Bwana Seif Gulamali, tumpige makofi. Kushoto kwangu ninaye Munir Said, mjumbe wa kamati ya utendaji, tumpige makofi. Kushoto kwangu zaidi ninaye Alex Ngai, mjumbe wa kamati ya utendaji. Wananchi, tusikilizane kidogo. Wewe mtoto wa kiume hutaki kupiga piga kelele hapa, sawa? Sawa. Sawa. Wananchi, mmetutuma matokeo. Tumewawekea makombe matano juu ya meza hapa. Sisi hatuongei ongei, sisi tunatenda. Makombe matano mnayoona hapo yamebebwa na uongozi, yamebebwa na technical staff, yamebebwa na wachezaji wetu, yamebebwa na management. Andre Mtine, Andre Mtine, please. Umemwona babu huyu? Huyu babu kwa sura tu, lakini kiutendaji anakimbia kuliko Ali Kamwe. Wananchi, makombe mmeona eh? Kule kwa kimataifa kule tumeteleza kidogo. Mwakani tutakuja tukiwa imara zaidi. Sema Yanga oye! Yanga oye! Mwakani tutarudi tukiwa imara zaidi. Na haya matano haya yatabaki, hakuna mtu wa kutusogeza sisi. Watu wanauliza timu itatetereka, Yanga itabaki kuwa imara. Yanga itabaki kuwa imara siku zote. Atakayeondoka basi anayekuja ni bora kuliko anayeondoka. Yanga oye! Akiondoka aliyekuwepo leo, atakayekuja atakuwa bora kuliko anayeondoka leo. Hiyo ndio falsafa yetu. Hiyo ndio falsafa ya Young Africans. Hiyo ndio falsafa ya wananchi. Hiyo ndio falsafa ya mabingwa. Hiyo ndio falsafa ya Young Africa. Yanga oye!
Makamu wa Rais anaenda kugombea Zanzibar akipata ridhaa, lakini hataondoka. Nitamkaba. Hataondoka Young Africans. Mimi ninaenda kuomba ridhaa Kigamboni, wana CCM wakikubali. Nia na madhumuni ni kumsaidia Mheshimiwa Rais kutekeleza ilani ya Chama cha Mapinduzi, lakini kuhakikisha tunalisaidia taifa letu la Tanzania. Kama tumeweza kuisaidia Young Africans kufika hapa, tuna haki na wajibu wa kuisaidia taifa letu. Tuna haki ya kuisaidia taifa letu la Tanzania. Tuna haki ya kumsaidia Mheshimiwa Rais, mama yetu Daktari Samia Suluhu Hassan. Samia mitano! Twende mitano kwa Samia! Twende mitano kwa Samia! Twende mitano kwa Samia! Young Africans inabaki kuwa pale pale wakati wote. Na wakati tunafanya shughuli nyingine za kutafuta za kuendeleza taifa letu, tutaendelea kuifanya Young Africans kuwa bora zaidi ya hapa. Niwahakikishie niko hapa kwa ajili ya kuitumikia Young Africans. Yanga oye! Yanga oye! Na leo wananchi, ninayo surprise kwenu. Ninayo surprise kwenu na nitaisema hapa leo. Mnajua wakati tunaomba ridhaa ya kuongoza klabu ya Young Africans tulikuwa tuna mambo matano. Moja ilikuwa ni transformation. Nataka niwaambie transformation yetu inakwenda vizuri, na miezi michache ijayo tutakuwa tumejua thamani ya klabu ya Young Africans na kuuza 49%. Yanga oye! Hilo lilikuwa la kwanza. La pili lilikuwa ni kuendeleza wewe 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 usitetee uchizi hapa. Wewe usituletee. Yanga oye! La pili lilikuwa ni kudumisha maendeleo ya klabu yetu. Young Africans imeendelea kwa kiwango kikubwa. Tumeweza kufanya uwekezaji wa miundombinu kadha wa kadha. La tatu lilikuwa ni kuhakikisha tunajenga kikosi imara ili kuweza kuleta mafanikio. Kikosi mmekiona? Mafanikio mmeona? La tatu limekamilika. La nne lilikuwa ni kuhakikisha klabu ya Young Africans inajisimamia kimapato na kiuchumi. Klabu yetu haijayumba, miaka yote tuko kwenye maendeleo yetu. Klabu haijayumba. Tupige makofi wadhamini wetu SportPesa. Tuwashukuru sana GSM Group, tuwashukuru sana NIC, tuwashukuru sana Hero na tuwashukuru sana Azam Media ambao wamekuwa na sisi katika safari ya uongozi wetu. Wananchi, kuna moja anadaiwa. Mnalijua? Mnalijua? Nini? Uwanja. Uwanja. Nataka niwape habari nzuri kutoka kwa Daktari Samia Suluhu Hassan. Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, baada ya kumpelekea ombi letu la kutaka ardhi yetu ya hapa Jangwani, alimtuma waziri wa serikali za mitaa TAMISEMI, kaka yetu Mchengerwa, na akamwelekeza kwamba Young Africans wahudumiwe katika eneo lao. Niwape historia kidogo. Eneo hili mnaoliona ni mali ya klabu ya Young Africans mpaka hapo. Lakini eneo hili halikuwa limekaa vizuri. Tulikuwa tuna takriban square mita 35,000. Katika mahitaji ya kujenga uwanja tuna mahitaji mawili katika ardhi hii: kupata square mita 37,500 kwa maana ya mita 200 kwa mita 150, lakini ardhi hiyo inapaswa kuwa katika rectangular shape, inapaswa kuwa katika eneo mstatili. Sasa tukapeleka ombi kwa Mheshimiwa Rais, Na Mheshimiwa Rais akalipokea ombi letu, akalishusha kwenye uongozi, likafanyiwa mchakato, na mnajua hapa kutakuwa kuna mradi mkubwa unakuja. Mchakato ule umekwenda vizuri, na niwape taarifa nzuri wanachama wa klabu ya Young Africans. Serikali ya awamu ya sita ya Daktari Samia Suluhu Hassan imeipa klabu ya Young Africans uwanja wake wa kujenga katika eneo la Jangwani. Tumshukuru Mheshimiwa Rais Daktari Samia Suluhu Hassan kwa kuipa klabu ya Young Africans eneo lake kwa ajili ya kujenga uwanja wa mechi, kwa maana ya uwanja maalum kabisa utakaotumika kwa ajili ya michezo ya Young Africans. Tumpigie makofi Mheshimiwa Rais mama yetu Samia Suluhu Hassan. Mama Samia oye! Samia oye! Samia oye! Sasa deni ambalo mmekuwa mkinipa la kujenga uwanja limeshafika mwisho. Miezi michache ijayo eneo hili litakuwa limeanza kujengwa uwanja wa Young Africans. Na deni ambalo Young Africans itakuwa mnanidai nitakuwa nimeachana nalo rasmi. Yanga oye! Yanga oye! Daima mbele! Asanteni sana, tukutane msimu ujao tukiwa bora kuliko msimu huu. Asanteni sana.
Jamani ya Viola
Twende! Twende!
amependwa na mama.
DJ, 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 DJ. Mmemwelewa injinia eh? Miezi michache ijayo eneo hili litaanza kujengwa uwanja.